Katika makala yetu ya Ifahamu China tunaangazia jinsi nchi hiyo ilivyoboresha teknolojia za kuhifadhi kaboni. Tazama.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Katika miaka ya hivi karibuni, China imetimiza mchakato wa kasi katika maendeleo ya teknolojia za CCUS za kukamata, kutumia na kuhifadhi kaboni na kupata uwezo wa kutekeleza miradi mikubwa ya teknolojia za CCUS. Maendeleo ya teknolojia za CCUS ni njia ya lazima kwa China kutimiza lengo lake kufikia kilele cha utoaji wa hewa ya kaboni mwaka 2030. Mkoa wa Hainan kusini mwa China umefanikiwa kutumia kaboni zilizokamatwa kama ajenti za kurejesha mafuta, kufufua uzalishaji wa kituo cha mafuta na gesi chenye shinikizo la chini kinachokaribia kuachwa katika uwanja wa mafuta wa Fushan kinachoendeshwa na kampuni ya China Petroleum, ikiwa kituo cha kwanza cha China kinachotumia teknolojia ya CCUS. Tangu uzalishaji kurejeshwa mwezi wa Julai mwaka 2022, sehemu yenye alama ya Lian 4 katika uwanja wa mafuta imezalisha tani 6,100 za mafuta asili na mita milioni 5.7 za ujazo wa gesi asili kupitia matumizi ya teknolojia ya CCUS. Katika mchakato wa kuzalisha mafuta na gesi, uwanja wa mafuta umetumia hewa ya kaboni dioxide kama ajenti ya kufufua ambayo sio tu inaongeza uzalishaji bali pia kukamata na kuhifadhi hewa hiyo chini ya ardhi. China pia imezindua utafiti kuhusu teknolojia ya kukamata na kuhifadhi hewa ya kaboni dioxide chini ya bahari, ikiwa njia mpya ya kutimiza lengo la nchi hiyo kufikia kilele cha utoaji wa hewa ya kaboni itakapofika mwaka 2030. Mradi mwingine wa teknolojia ya CCUS huko Huizhou mkoani Guangdong kusini mwa China umezinduliwa kwa lengo la kukamata hewa ya kaboni dioxide na kuihifadhi chini ya bahari. Uzinduzi wa mradi huo unamaanisha kuwa China imeendeleza kwa hatua ya kwanza teknolojia na vifaa vya kuingiza, kuhifadhi na kusimamia hewa ya kaboni baharini, huku ukiziba pengo katika teknolojia ya kuhifadhi hewa ya kaboni baharini. Jukwaa hilo limekamata hewa ya kaboni dioxide inayozalishwa katika mchakato wa uzalishaji wa mafuta na kuihifadhi chini ya bahari. Mchakato mzima ulifanywa katika kina cha mita 800 chini ya maji, ukiwa ni ngumu sana. Kila mwaka mradi huo unaweza kuhifadhi karibu tani 300,000 za kaboni dioxide. Mchango wake wa kupunguza hewa ya kaboni ni sawa na miti zaidi ya milioni 13 na kuwa utatuzi wenye ufanisi kwa mabadiliko ya kijani na kiwango cha chini cha kaboni katika sekta ya mafuta na gesi asili baharini. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.